Tunasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 37. Basi tusome kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niulisi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, MTUNZE huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukiwa kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako, nawe ukafanye vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Neema na iwe kwako, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hekima na paza sauti zaidi kwako wewe mwanafunzi wa Yesu Kristo. Anakitumia chombo chake mbele yako kupaza sauti hii ili kuleta uzima wa milele ndani ya maisha yako. Basi yeye aliye na masikio na asikie neno hili ambalo Roho anena na makanisa. Bwana wetu Yesu Kristo siku ile akiwa na wanafunzi wake wengi, mkutano mkubwa ukimfuata, akawaambia akasema, kama mkinipenda basi mtazishika amri zangu. Yesu Kristo anatuambia sisi, kama mkinipenda kweli mnanipenda, basi mtazishika amri zangu. Kama mkizishika amri zangu, ndipo nitakapojua kwamba kweli ninyi mnanipenda. Lakini mahali pengine anasema, na amri yangu ndiyo hii, amri mpya nawapa, pendaneni ninyi kwa ninyi. Kama mimi nilivyowapenda ninyi, basi na ninyi pendaneni vivyo hivyo. Na watu watakapoona, basi watatambua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Kwa nini Mungu anasema, kwa nini Bwana Yesu anasema kwamba watu watakapotuona sisi tukipendana sisi kwa sisi, basi ndipo watakapotambua sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo? Maana yake ni kwamba mtu akiniambia mimi ninamwamini Yesu Kristo, amesema tu, lakini sitakuwa na uhakika wa kujua kama yeye kweli ni Mkristo wa kweli au Mkristo feki. Nitamtambua kwamba ni Mkristo wa kweli, imani yake kwa Kristo Bwana wetu ni kweli, akinionyesha imani hiyo kupitia upendo kwa ndugu.
Kwa hiyo tunamtambua Mkristo wa kweli kupitia upendo, amri ya Mungu, amri ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ndugu. Tukipendana sisi kwa sisi, basi ndipo imani inaonekana kupitia upendo, kwa sababu imani haionekani kwa macho. Huwezi kuiona imani. Imani ni ndani ya moyo wa mtu, lakini imani hiyo kama ni ya kweli itaonekana machoni petu kupitia upendo kwa ndugu, kwa jamaa, kwa jirani, hadi kwa adui. Na hapo ndipo watu wanajua hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo Bwana wetu ni upendo. Hii ndiyo amri ya Mungu, kwamba tukimpenda Mungu lazima tutashika amri yake, na amri zake sizo za ajabu, ni imani na upendo. Ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 23 unasema, na hii ndiyo amri yake, tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Hizi ndizo amri za Mungu. Tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo, tumwamini Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotuamuru, pendaneni ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo ni amri mbili. Kama tunampenda Mungu basi tuna imani kwa Yesu Kristo. Kama tukimwamini Yesu Kristo basi sisi tunampenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho zetu zote, kwa nguvu yote na kwa akili zote, kama tukimwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo imani ni kwa Yesu Kristo na upendo ni kwa ndugu. Hizi ndizo amri mbili muhimu kwa Wakristo, na ndani ya amri hizi unazipata zinajumuika zote amri 10. Kwa hiyo imani ni kwa Mungu juu, imani ni kwa Yesu Kristo. Tunapomwamini Yesu Kristo ndiyo kumpenda Mungu, kumtii Mungu na kumwabudu Mungu kwa Yesu Kristo, tukimwamini Yesu Kristo. Tukishamwamini Yesu Kristo, upendo kwa ndugu. Kwa jina la Yesu Kristo tunawapenda tukitenda matendo mema kwa ndugu zetu. Hizi ndizo amri za Yesu Kristo Bwana wetu. Anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Imani kwa Yesu Kristo na upendo kwa ndugu zetu. Neno la Mungu linasema hivi. Kulikuwa na mtu huyu mwanasheria alikuwa anamuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, nifanye nini nipate kuulisi uzima wa milele? Yesu Kristo akamuuliza akamwambia, imeandikwa nini katika Torati na umesomaje? Huyu mtu akamwambia, katika Torati, katika sheria imeandikwa kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa roho zako, kwa roho yako yote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Akataja amri mbili. Amri mbili huyu mtu anazitaja kwa Bwana wetu Yesu Kristo: kumpenda Bwana Mungu na kumpenda jirani yako, ndugu yako. Amri mbili. Na hizi amri ndizo amri za Bwana wetu Yesu Kristo anazosema: imani kwa Mungu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo kwa ndugu. Anasema kumpenda Bwana Mungu wetu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili zote na kwa nguvu zote. Imani. Na kama tuna imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, upendo kwa ndugu zetu. Yesu Kristo akasema, umesema vema, fanya hivi utaishi, fanya hivi utaulisi uzima wa milele. Bwana wetu Yesu Kristo anaweka wazi, kama ukifanya hivi basi utaulisi uzima wa milele, kwa sababu katika hizo amri mbili ndiyo amri ya imani kwa Yesu Kristo na upendo kwa ndugu. Ndizo amri za Bwana wetu Yesu Kristo kwa Wakristo wote, kwa wacha Mungu wote, ni amri hizo mbili na ndani yake 10. Maana maandiko matakatifu Bwana wetu Yesu Kristo anasema hizi amri mbili ndio utimilifu wa Torati na manabii. Huyu mtu akaendelea kumuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, anamwambia, na jirani yangu ni nani? Akijidai kwamba yeye ni haki, anataka hamjui jirani yake ni nani.
wa kumtendea hayo matendo mema. Yeye hamjui, anataka kumjua huyu jirani yake. Huyu ndugu anataka kujua kwamba jirani yangu ni nani? Huyu jirani yangu wa kumtendea upendo kiasi hicho ni nani? Bwana wetu Yesu Kristo akamwambia, mtu mmoja alikuwa akitoka Yerusalemu akashuka kwenda Yeriko, na njiani akaangukiwa na wanyang'anyi, wakampiga, wakamtia jeraha, wakamvua nguo, wakamwacha hapo karibu kufa. Wamemwacha hapo karibu kufa, wamemtia jeraha. Lakini kwa bahati nzuri akapita kuhani mcha Mungu huyu, mtumishi wa Mungu, akapita hapo akamkuta huyo mtu yuko karibu kufa, naye alipomwona akapita kando, akamwacha hapo hapo, hakumsaidia. Akapita tena Mlawi. Mlawi alipopita akamkuta hapo huyo mtu amelala karibu kufa, hana msaada, naye akamwangalia, akapita kando, akamwacha hapo hapo, hakumsaidia. Na mwisho akapita Msamaria. Yeye huyu alipomtazama akamkaribia, akamshika, akamuosha vidonda vyake, akampaka mafuta, akampaka divai, akamfunga vidonda vyake, akampatisha kwenye mnyama wake punda, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Na huko siku ya pili akatoa dinari 2, akamwambia yule mtunza wageni, mtunza watu katika hiyo nyumba ya wageni, akamwambia, mtunze huyu kwa hii dinari 2, mlishe kwa hii dinari 2, na chochote utakachogharimia wewe cha kwako basi fanya, nitakaporudi mara ya pili nitakuja nikulipe kwa hicho utakachotumia cha kwako kumtunza huyu mtu. Bwana wetu Yesu Kristo anauliza, je, katika hawa watatu ni nani aliyekuwa jirani? Akasema huyu aliyemwonea huruma, huyu ndiye aliyefanya jambo jema. Akamwambia, basi nenda kafanye hivyo hivyo, utaishi, utaurithi uzima wa milele. Fanya hivyo hivyo kama alivyofanya huyu Msamaria. Bwana wetu Yesu Kristo katika haya maandiko matakatifu anatufundisha nini? Upendo. Anatufundisha amri za Mungu ambazo kwa hizo ukizishika una uzima wa milele. Upendo. Anatuonyesha upendo. Nifanye nini ili nipate kulisi uzima wa milele? Yesu Kristo anasema ziko amri mbili: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na kwa roho yako yote, na kwa moyo wako wote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu Kristo anatufundisha hivyo. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha amri za kutufikisha katika uzima wa milele: imani na upendo. Imani ni kumpenda Bwana Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo ni amri ya Bwana kwa wale waliomwamini Yesu Kristo kuwapenda ndugu zetu. Katika maandiko haya matakatifu kuna makundi mawili ya Wakristo. Bwana wetu Yesu Kristo anaonyesha makundi mawili ya Wakristo. Kundi la kwanza ni la huyu kuhani mkuu. Huyu mkuhani huyu kuhani anawakilisha watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, maaskofu, mitume, manabii, wote watumishi wa Mungu. Anawakilishwa na huyu kuhani. Lakini katika huyu kuhani alimetangulia, nyuma yake anafata Mlawi. Mlawi ni mcha Mungu, kwa sababu hili kabila la Walawi kwa Israeli lilichaguliwa kuwa karibu na Mungu kwa huduma zote za ibada. Kwa hiyo huyu kuhani anawakilisha watumishi wa Mungu na huyu Mlawi ndiyo mcha Mungu. Hili kundi la kwanza la Wakristo la kanisa. Hili kundi hili ni Wakristo, lakini hawa Wakristo ni Wakristo wale ambao Yesu Kristo Bwana wetu amewataja kwamba ni mbuzi.
Amewataja katika kitabu cha Mathayo sura 25, anasema hawa ni mbuzi. Kwa nini mbuzi? Kwa sababu hawana upendo. Wanaonekana ni wacha Mungu, wanaonekana wanafanya ibada, ndiyo watumishi wa Mungu, wachungaji wanafanya ibada, wanaongoza ibada na wao wanasali, ndiyo, lakini ukija kuangalia kwa swala la upendo, hawana upendo ndani ya mioyo yao. Hawa wana imani feki kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa ni Wakristo mbuzi. Na kundi la pili ni kundi la huyu Msamaria. Huyu Msamaria amemsaidia huyu mgonjwa, amemwosha vidonda, amempa chakula, amempa dawa, amempa msaada na kumpeleka katika nyumba ya wageni. Na huko akatoa dinari 2 za kwake akampa huyu mtunza wageni katika hiyo nyumba ya wageni, akamwambia mtunze kwa hii, na chochote utakachogharimia ambacho cha kwako, nitakaporudi mara ya pili nitakulipa. Hili kundi, huyu Msamaria anawakilisha Yesu Kristo. Yesu Kristo ndipo alipotukomboa kutoka dhambi, laana na mauti, akatukabidhi kwa watumishi wake ndani ya kanisa lake. Huyu mtunza nyumba ya wageni ni mtumishi wa Yesu Kristo, ndio kusema wachungaji, mtumishi wa Yesu Kristo. Na hiyo nyumba ni kivuli, sura yenyewe ni kanisa. Kwa hiyo ni kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo hilo. Huko ndiko unauona uko upendo. Lakini huyu Mlawi na huyu kuhani, hili ni kundi la Wakristo ambao ni mbuzi, na huyu Msamaria na huyu mtunza nyumba ya wageni, na hiyo nyumba inawakilisha kanisa ambalo huku kuna Wakristo ambao wanaitwa kondoo, kwa sababu Yesu Kristo amesema katika Mathayo 25, siku ya mwisho atakapokuja kuhukumu ulimwengu atatenga kondoo na mbuzi. Kwa hiyo hawa kuhani na Mlawi anawakilisha ni mbuzi, kanisa, Wakristo mbuzi, na huyu Msamaria na huyo mtumishi wake wa kutunza hiyo nyumba, na hiyo nyumba ni kanisa la Kristo safi takatifu, ambalo watu hawa ni Wakristo kondoo. Kwa jina lingine tunawaita wenye haki. Huko ndiko inaonekana imani ya kweli na upendo kwa jirani, kwa ndugu. Wamemchukua huyu mgonjwa, wamemchukua huyu aliyepigwa, wamemchukua huyu mhitaji, wakamsaidia kwa gharama zao, wakamsaidia, wakamhifadhi. Akamwamuru huyu mtumishi wa nyumba akasema, umhudumie kwa hii dinari 2, na kile ambacho wewe utatumia kumhudumia huyu utakachogharimiwa, mimi nitakaporudi siku ya pili nitakuja mara ya pili nikulipe. Dinari 2 inawakilisha neno la Mungu ambalo ndio mwili na damu ya Yesu Kristo, chakula na kinywaji cha kumlisha huyo mtu katika kanisa, katika hiyo nyumba. Amepewa mtumishi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo amewapa watumishi wake chakula cha roho na mwili wake, na amewapa na kinywaji cha roho, damu yake, kwamba hivi vitu viwili uwalishe, umtunze huyu kwa hivyo, na kile ambacho wewe utagharimia kukitumia kwa ajili yake nitakuja kukilipa. Hicho ni kitu gani? Upendo. Chakula cha roho kumtunza huyu amempa, kinywaji cha roho amempa, mwili na damu yake. Alafu anampa amri, na kile utakachotumia wewe kumgharimia nitakuja kukulipa. Yaani upendo. Utamvika nguo, utampa maji ya kunywa, utamtibu huyo mtu. Hicho kinakaa upande wa upendo. Kwa hiyo Yesu Kristo ametuamuru, ndiyo maana anasema Petro, kama unanipenda lisha kondoo zangu, na chakula cha kuwalisha hawa kondoo zangu nimekupa. Mwili wangu ndiyo chakula na damu yangu ndiyo kinywaji.
Na ikiwa ni mtumishi wangu, basi uwakumbuke masikini na wagonjwa na wenye njaa na wenye kiu na walio uchi, uwatendee upendo. Hao ndio jirani yako. Hii ndiyo Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Yesu Kristo anatuonyesha kwamba kutakuwako na makundi mawili. Kundi la kwanza la huyu kuhani, kundi la makuhani hawa na Walawi. Hawa ni Wakristo, lakini ni Wakristo mbuzi. Wanasema tu wana imani na Yesu Kristo, lakini imani yao haizai matunda. Upendo kwa ndugu, upendo kwa wagonjwa, upendo kwa masikini hauonekani. Lakini ukiwatazama wamevaa vizuri, wamenona, wanasema sisi ni Wakristo. Wanasema sisi ni Wakristo, tunamwabudu Mungu. Wanaenda kanisani siku zote, wanasema sisi ni Wakristo, tunamwabudu Mungu. Wachungaji ukiwatazama wanasema sisi tumetumwa na Yesu Kristo, lakini imani yao ni feki, wala hawampendi Mungu kwa roho yote na kwa moyo wao wote. Kwa sababu gani? Imani yao ni tasa, imekufa, haizai. Hawana upendo kwa ndugu, kwa jirani. Kwa hiyo hawa ni imani pasipo matunda. Kwa hiyo ni mwili pasipo roho. Imani yao ni sawa na mwili pasipo roho, imekufa, hawana uhai. Ndio wanaonekana ni Wakristo, ndio wanaonekana ni Wakristo walionona, wanasali, wanafanya ibada, wamevaa vizuri, wanyenyekevu, lakini ni mwili pasipo roho, wamekufa. Bwana Yesu Kristo akiwatazama ni maiti matupu. Wanadamu wakiwatazama hawa wanaona hawa ni Wakristo, hawa wanamcha Mungu, lakini Mungu akiwatazama ni maiti, hawana uhai, hawana uzima, ni mwili pasipo roho. Kwa sababu gani? Hawana upendo. Hawa watahukumiwa siku ya mwisho kwa sababu ni kundi la mbuzi. Ndiyo siku ile anasema kwamba atawaambia hawa mbuzi kwamba ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, kwa sababu nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa uchi hamkunipa nguo ya kuvaa, nalikuwa na kiu hamkunipa maji ya kunywa, nalikuwa mgeni hamkunikaribisha, nalikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama kwa msaba, nalikuwa kifungoni hamkuja kunitazama. Ndipo hawa mbuzi hawa Wakristo hawa ambao hawana upendo hawa, ila wanaonekana kwamba ni watakatifu, watasema Bwana, ni lini sisi tulikuona wewe una njaa hatukukupa chakula? Ni lini sisi tulikuona wewe uchi au mgonjwa hatukukusaidia? Ni lini? Atasema, yule mmoja mdogo wa ndugu zangu mliyemtendea, mlinitendea mimi. Mlinitendea mimi, yule nilikuwa mimi. Kwa hiyo nyinyi siwajui, nendeni huko. Hawa ndiyo mbuzi. Wanasali kila siku. Wachungaji wanasema wao wametumwa na Yesu Kristo, wanasema wametumwa na Yesu Kristo, wanamtii Yesu Kristo, wana neno la Yesu Kristo, lakini ukiwatazama ni mwili pasipo roho, wamekufa kwa sababu imani yao ni tasa, imani yao ni feki. Wanamcha Mungu kwa nje, kwa roho wamekufa, hawana upendo kwa ndugu, kwa wagonjwa, kwa wenye njaa, kwa wenye kiu, kwa wageni. Hawana msaada wowote, hawana amri ya upendo. Kwa hiyo ukiwatazama unaona kwamba hawa sio Wakristo, kwa sababu Wakristo wanajulikana kwa amri ya upendo kwa ndugu. Hawa watu ukiwatazama ndiyo ni Wakristo, lakini ni watu hatari, hawana upendo. Ni kama watu wale neno la Bwana wetu Yesu Kristo linavyosema, wanapenda kupokea wala hawapendi kutoa. Na neno la Bwana wetu Yesu Kristo linasema aheri kutoa kuliko kupokea. Wao wanapenda kupokea, hawapendi kutoa. Hawana amri ya upendo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa nje ni kanisa, kwa nje ni wachungaji, ni manabii, ni mitume. Kwa nje ni Wakristo, ni wacha Mungu, lakini ndani ni nyoka, Wanamiliki sumu ya majoka. Kwa ndani ni uchafu mtupu. Hawana tabia ya Yesu Kristo, hawana tabia ya Mungu wetu kwamba upendo. Hawa watu ni imani tasa isiyozaa na ni mwili pasipo roho, wamekufa, ni mbuzi wa kuzimu. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kwenye hili neno. Kwa hiyo hawa hawana uzima wa milele, hawawezi kuurithi uzima wa milele. Yesu Kristo anasema katika Mathayo 25 kuanzia mstari wa 34 na kuendelea. Lakini huyu Msamaria huyu ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo anasema, mimi ndiyo kielelezo na mfano kwa Wakristo wote, watu wote wapite wakanyage nyayo zangu. Anasema basi katende kama huyu alivyotenda. Yeye ndiyo kielelezo. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa tabia ya Yesu Kristo, lazima tuwe na upendo kwa ndugu kama alivyotuonyesha, tufanye vile vile. Na anakwenda kutuonyesha kanisa lake, anaenda kuliamuru kwamba hubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, lakini upendo na udumu ndani ya kanisa. Lazima wakumbuke masikini, lazima wakumbuke wagonjwa. Umsaidie ndugu yako ukiwa umebarikiwa na riziki. Ndio maana anasema nikirudi mara ya pili nitakuja nikulipe. Wakristo watahukumiwa kwa sababu ya amri ya upendo. Hili ndio kanisa takatifu la Yesu Kristo. Huko kuna upendo. Hili ndio kanisa kweli kabisa, ni kanisa lenye uzima wa milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo amekabidhi dinari mbili. Mtunze kwa hii ndani ya nyumba yako hii kanisa. Amewapa dinari mbili, neno la Mungu. Hili neno la Mungu ni mwili na damu ya Yesu Kristo, ndiyo aliyomwamuru Petro Simon kwamba kama unanipenda lisha kondoo zangu, na chakula cha kondoo zangu ni hiki mwili wangu, na kinywaji cha kondoo zangu ni hiki damu yangu, lisha kondoo zangu. Na tena nasema usiache amri ya upendo kwa ndugu, na chochote utakachogharimia cha zaidi, basi nitakuja nikulipe. Upendo, kwa sababu hicho kinatoka kwako wewe mtumishi wa Mungu, hicho kinatoka kwako wewe muumini mwaminifu, mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kanisa takatifu lazima wote tuwe tumejengwa katika msingi wa upendo, kupendana sisi kwa sisi. Hilo ndio kanisa takatifu, na hawa ndio wanafunzi wa Yesu Kristo kamili. Hawa ndio wana wa Mungu. Hawa ndio watakaokaribishwa katika uzima wa milele. Ukisoma katika hicho kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa 36, 34 na kuendelea, anasema ndipo atakapowaambia siku ya mwisho ya hukumu, njoeni kwangu sasa muurithi uzima wa milele mliowekewa na Baba tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ninyi mliwekewa huu, kwa sababu nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkanipa maji ya kunywa, nalikuwa uchi mkanivika nguo, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama kwa msaada, nalikuwa kifungoni mkaja kunitazama kwa msaada. Ndipo hawa kondoo ambao wameitwa wenye haki watasema, ni lini Bwana tulikuona katika hali hiyo? Ni lini tulikuona wewe uko uchi, wewe una njaa, wewe una kiu, wewe ni mgonjwa tukakusaidia? Ni lini? Akasema, yule mmoja mliomtendea mdogo kule ulimwenguni mlinitendea mimi, nilikuwa mimi. Mnalisi uzima wa milele. Hili ndio kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, nawaambieni ninyi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Kama ni wanafunzi wa Yesu Kristo, basi umetakiwa kuwa na amri hizi mbili: imani kwa Yesu Kristo ndiko kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Imani kwa Yesu Kristo. Hii ndio amri ya Mungu Baba yetu, na upendo kwa ndugu. Usiache kumpenda ndugu yako na adui pia. Usiache kumtendea mema ndugu yako. Huyu amepigwa, ameanguka na wanyang'anyi, Lakini hawa wako Wakristo wanawaluka, hawataki kuwasaidia hawa watu wa njiani. Wako watu unawakuta unaenda kanisani wanaomba omba njiani. Mimi ninasema kama unayo 5,000 mpe 200, mpe 500, kwa sababu unampa Yesu Kristo. Kama unayo 1,000 basi umewiwa, sikia moyo wako unasema nini. Simama, mpe 200, mwambie Bwana wangu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo amenituma nikupe hiki, kwa sababu hapo umempa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo tabia ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Na yeye akitazama hivi atasema huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa njia ya upendo atakutambua wewe ni wa Kristo. Usimluke masikini, usimluke mnyonge, kama unayo riziki mpatie. Tujifunze kwa huyu Msamaria. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia nenda kafanye kama huyu Msamaria. Kwa hiyo usiwe na tabia ya uchoyo na hila, uwe tabia ya upendo katika matendo mema yote, kwa masikini, kwa wanyonge. Ikiwa umebarikiwa riziki, msaidie na mtu asiye na riziki. Hii ndiyo tabia ya watakatifu. Lakini tusome neno moja kama vile Mtume Yohana anavyotuambia. Tusome mara moja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17 unasema hivi: lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaeje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Neno la Mungu linatuambia tusiwe wapendaji, tusipende tu kwa mdomo. Mimi ni Mkristo, pole, lakini hutoi kitu kwa huyo maskini. Na wewe umebarikiwa riziki ya dunia hii, una chakula, una nguo, lakini unamwona masikini huyo, unamluka, unaongea maneno mengi ya kuonyesha wewe ni mcha Mungu, lakini upendo hautoki ndani ya moyo wako kwenda kwa huyo mtu ili akutambue wewe ni wa Kristo kweli. Maneno yako si muhimu, bali upendo unaotoka moyoni kwa jina la Yesu Kristo ndiyo kithibiti, ndiyo kitambulisho cha kujulikana wewe ni mtu wa Mungu. Mtatambulika kwa upendo. Anasema watu watawajua ninyi ni wanafunzi wangu mkipendana ninyi na kwa ninyi. Mungu awabariki sana. Badilika, usiwe Mkristo mbuzi, usiwe mcha Mungu mbuzi, usiwe mcha Mungu kama huyu kuhani na huyu Mlawi. Kuwa kama Msamaria na yule mtu anayetunza wageni katika ile nyumba. Yule ndiyo mchungaji wa kweli, mwaminifu kwa Yesu Kristo, na hilo kanisa ndiyo kanisa takatifu. Usiwe Mkristo mbuzi, kuwa Mkristo kondoo mwenye haki, uliyejaa imani kwa Yesu Kristo na upendo kwa ndugu, kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndiyo tabia ya Wakristo. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.